Good morning, good morning, good morning. Welcome back to our first video lesson. Karibuni sana katika somo la kwanza tunalokwenda kujifunza katika English class. Nawakaribisheni sana. I'm very much excited to welcome you guys for my first English lesson video. Tunakwenda kujifunza kuhusu greetings, salamu katika lugha ya Kiingereza, greetings, salamu. Kuna aina mbili za salamu. Kuna inayoitwa formal greetings and informal greetings. Informal greetings na formal greetings. Formal greetings ni salamu ambazo huaga tunatumia kwa, yani naweza nikasema ni salamu za kiheshima. So we use a formal greeting when we're talking to adults, someone who's older than us, or your supervisor, your manager, your boss. You use a formal greeting. Unapoongea na mtu ambaye anayekuzidi umri, baba yako, anti yako, mjomba wako, unaongea naye kwa kutumia formal greetings, kwa sababu kwa mfano katika lugha ya Kiswahili huwezi kumwambia baba yako mambo vipi. Hiyo haionyeshi nidhamu au heshima. Aidha unamsalimia shikamoo, habari yako baba, unaendeleaje? Ni vile vile katika lugha ya Kiingereza tunatumia formal greetings tunapoongea na watu ambao ni wakubwa kwetu. Labda ni wakubwa kiumri au cheo, ndio tunatumia lugha ya greeting ya formal. So ile informal tunaitumia ni general. Unaongea na kijana mwenzio, unaongea na mtu ambaye mnalingana miaka, unamwambia vipi hali, shwari, mambo vipi, poa. Ndio hiyo tunatumia informal. Katika lugha ya Kiingereza unasema, unaongea na rafiki yako, you talking to a friend of yours, what's up, hey, what's happening, how you doing? Unapoongea informal ndio maongezi ambayo tunatumia, maongezi kama hayo. When you're talking to someone your age, you use informal greeting as if, hey, what's up, how's it going, how you doing? Okay, ndio unatumia informal. Lakini unapoongea na mtu ambaye anakuzidi umri au ni mtu ambaye ni mkubwa sana kwako kiumri au kicheo, unatumia formal. So we're going to talk about when you meet a new person. Unapokutana na mtu ambaye ulikuwa hufahamiani naye kwa wakati wa kwanza, yani the first time, unajitambulisha, you introduce yourself to that person, you tell them your name, where you're from. Sometimes if you want, you can tell them your age, okay, or your occupation, your job. It's up to you. So tunakwenda sasa kujitambulisha mara ya kwanza unapokutana na mtu, labda umekutana naye sokoni, umekutana naye hospitalini, shuleni au barabarani, au umekutana naye kanisani, vitu kama hivyo. Unajitambulisha. Tunajitambulishaje sasa in English? How do we introduce ourselves when we meet new people? The first thing we do, we first say hi or hello. Hello. Unampa salamu za habari yako. Hello. Habari yako. Then unaanza kujitambulisha. Hello. My name is Faraja. Unataja jina lako. My name is Faraja. I'm from, kisha unasema mahali unapotoka. I'm from United States. I'm from United States.
I am, unataja umri wako. Kitu ambacho nataka ukumbuke katika lugha ya Kiingereza. Katika Kiswahili wangu unaweza kumuuliza mtu una miaka mingapi? Una miaka mingapi? Katika lugha ya Kiingereza huwezi kumuuliza mtu una miaka mingapi kwa kutumia hiyo translation. Hapana. Huwezi kusema eti how many years you have. No. Huwezi kusema hivyo, hiyo ni makosa. Huwezi kumuuliza how many years you have kwa sababu tafsiri ya Kiswahili ndio hivyo inavyotafsiriwa, una miaka mingapi. Ukienda kwa Kiingereza unasema how many years you have, lakini hiyo ni kosa. Hiyo ni kosa. Yaani namna ambayo unaweza ukamuuliza mtu katika lugha ya Kiingereza una miaka mingapi. You ready to listen? How old are you? How old are you? Yaani kwa tafsiri ya Kiswahili ni kama vile unamuuliza mtu una umri gani? Una umri gani? How old are you? How old are you? Una umri gani? Una umri gani? Lakini unaposema eti una miaka mingapi, huwezi kutumia hiyo kauli ya kusema eti how many years do you have? No, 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 no. Unamuuliza how old are you? How old are you? Okay? So, ukitaka kumwambia unafanya kazi gani, we ni mwanafunzi au ni mfanyabiashara au we ni nesi, kazi yoyote unayofanya. Kama hufanyi kazi then utamwambia I do not work. I do not work. Au unaweza kusema I don't work. Hiyo don't ni ufupi wa do not. Tutazungumzia huko baadaye katika somo lingine. Lakini ningependa tu nikwambie kwamba unaweza ukasema either I do not au I don't. Yote ni the same thing. Inamaanisha kitu kimoja, lakini tofauti ni kwamba hii don't ni version fupi ya do not. Sawa? So acha tujitambulishe tena. When you meet new people the first time, you introduce yourself beginning with the greeting, hello. Then you say your name. If you want, you can tell them your age or where you're from. Most of the time, though, we do say where we're from. So let's introduce ourselves the first time. Pretend you meet new people. How are you going to introduce yourself to those new people you've met? The first thing you do is, hello, my name is, unataja jina lako. I am from, I am from. Let me go back again. I am na I'm na I am ni kitu kimoja. Tofauti iliyopo hapo, I'm ni version fupi ya I am. I'm ni version fupi ya I am. Mumenielewa? Unaweza ukasema either I am from or I'm from. It's the same thing. The only difference is I'm is another version of I am. Unaona? Kwa hiyo yote ni mamoja, sema tofauti ni kwamba moja ni version ya nyingine. So let's try one more time. Hello, my name is Faraja. I am from United States. I am a teacher. I'm a teacher. Hello, my name is, you say your name. I'm from, you say where you're from. I'm from Tanzania. I'm from Tanzania. I am a student. I'm a student. Hello, my name is, Hello, my name is, I'm from, I am from, I'm from, I am a nurse, a student, a doctor, a teacher. Au unaweza ukasema I don't work. I do not work. Kwa hiyo it's up to you kujitambulisha. Pia unaweza ukasema unaongea lugha fulani. Hello, my name is Faraja. I'm from the United States. I speak English. I am a teacher. Hello, my name is Faraja. I'm from Tanzania. I speak Swahili. I am a student. Hi, my name is, I speak, I'm from, I am a student. Unapomaliza sasa kujitambulisha, ndo namwambia yule mtu, nice to meet you. Nice to meet you. Au unaweza ukasema, it's nice meeting you. It's nice meeting you. Au my pleasure to meet you. My pleasure to meet you. Nimefurahi kukufahamu. Nimefurahi kukufahamu. My pleasure to meet you. My pleasure to meet you. Nice to meet you. Vizuri kukufahamu. Nice to meet you. Vizuri kukufahamu. Kisha unamuuliza mwenzio ambao wewe tayari umeshajitambulisha kwake. Then you ask the other person, what is your name? What is your name? Au unaweza ukasema what's your name? Hiyo ni version nyingine ya what is. What's your name? What's your name? What is your name? Kisha anakuambia jina lake. And then unamuuliza, where are you from? Where are you from? Unatokea wapi? Au unasema where you from? Hiyo ni version nyingine ya where are you? Where you from? Where you from? Kisha unamuuliza, how old are you? How old are you? Una miaka mingapi? How old are you? How old are you? Unapomaliza unamuuliza sasa anafanya kazi gani? What do you do? What do you do? Okay? So acha tujitambulishe tena and then umtambulishe mwenzio ajitambulishe kwako. Hi. My name is, I'm from, I speak, I am blank years old. Blank years old. Hello. My name is blank. I'm from blank. I am blank years old. I speak blank. I work as a student. Or I work, I am a teacher, I am a nurse, I am a doctor. Nice to meet you. Nice to meet you. My pleasure to meet you. My pleasure to meet you. Nice meeting you. It's nice meeting you. Bye. Umemaliza. Kisha unamuuliza, what is your name? What's your name? Where are you from?
Where are you from? Where are you from? Where are you from? What language do you speak? What language do you speak? How old are you? How old are you? What do you do? What do you do? What's your name? Unaitwa nani? What is your name? Unaitwa nani? Where are you from? Unatokea wapi? Unatokea wapi? Where are you from? Unatokea wapi? Where are you from? What language do you speak? Unaongea lugha gani? What language do you speak? Unaongea lugha gani? How old are you? How old are you? Una umri gani? Una umri gani? Au una miaka mingapi? How old are you? What do you do? What do you do? Unafanya kazi gani? Unafanya kazi gani? What do you do? Hapo tayari umeshamaliza kujitambulisha na mtu ameshafahamu kila kitu kinachokuhusu, majina yako, miaka yako, kazi unayofanya, lugha unayoongea, mahali unapotoka. Okay? So those were the greetings, or when you meet new people, this is how you introduce yourself to new people. Okay? So see you for the next lesson. Watch out for the next lesson. Hii ndo lesson yetu ya kwanza, kujitambulisha, introduction, greetings. Tumesema kwamba kuna aina mbili za greetings. Moja inaitwa formal greetings, nyingine inaitwa informal greetings. Formal greetings mara nyingi huwaga inatumiwa ofisini au unaitumia ukiwa unaongea na watu ambao wanakuzidi umri au cheo, tuseme baba yako au bosi wako, unaongea naye kwa kutumia formal greetings, maana inaleta heshima na ina uzito fulani. Informal greetings tunaitumia kwa watu ambao tumezoeana nao, watu ambao ni umri wetu, washikaji zetu, wa binamu zetu au wadogo zetu, marafiki zetu. Unatumia informal greetings kama vile what's up, hey, what's up, what's going on, how you doing? Ndio unatumia hiyo greeting ya informal. Unapotumia formal, good morning, how you doing? Good morning sir, how are you doing? Unapoongea na babako kwa kutumia formal greetings ni kama salamu za Kiswahili, shikamoo baba, unaendeleaje, habari yako. Unapotumia lugha ya Kiingereza kwa formal, unaongea na watu ambao wanakuzidi umri au watu ambao wanakuzidi cheo, mabosi zako, baba zako, shangazi zako, ndio unatumia formal greetings. Informal greetings unatumia kwa watu ambao ni nani, your age mates, au your friends, your cousins ambao mna umri mmoja. Hey, what's up? Hi, how you doing? Okay? So karibuni tena katika first lesson ya greetings, meeting new people introduction. Okay, so tutarudia tena next time for the next lesson. Watch out for the next lesson and happy learning. Yay. Good. Bye.